Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia kwenye swala la kiimani. Leo nataka nikufundishe mbinu 5 za shetani ambazo anaweza kuzitumia ili kuteka fikra zako na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie hivi kwamba ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, Paulo anasema hivi kwamba ili tusitumikishwe na shetani, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ikiwa hatujui njama za shetani, kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba tutadanganywa nazo. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo anataka akusaidie ili usije ukaingia kwenye mkumbo wa kutawaliwa na fikra ambazo ni za shetani. Sasa mipango ya giza au mbinu za shetani ni zipi? Ya kwanza, shetani mbinu anayoitumia ili atake kukuangamiza ni pale anamwiga Mungu. Yaani kwamba kila anachokifanya anakopi na kupesti kwenye mambo ambayo ameyafanya Mungu. Nataka nikuoneshe ni vitu gani ambavyo amemwiga Mungu. Cha kwanza alichomwiga Mungu ni shetani anamwiga Mungu kwa kuwa ana utatu wa uongo. Ukisoma Ufunuo sura ya 13 anasema kwamba wakamsujudu yule joka. Unaona, ukisoma Ufunuo 13:4 anakwambiaje? Wakamsujudu yule joka kwa sababu alikuwa amempa yule mnyama mamlaka ya kutawala. Yaani na yeye sasa anajifanya anaweka mamlaka ya kutawala. Wakamsujudia huyo mnyama pia wakisema, ni nani anayefanana na mnyama huyu na ni nani awezaye kufanya vita dhidi yake? Pia kutakuwa na mnyama wa pili, nabii wa uongo. Ukisoma Ufunuo 16:16. Kwa hapo ndipo anapojaribu kufanya utatu mtakatifu. Lakini cha pili, shetani anamwiga Mungu kwa kuwa ana ufalme pinzani ulimwenguni. Ufalme pinzani ulimwenguni ni kitu ambacho ni cha kuwa makini nacho ili kisije kikaleta changamoto kubwa kwenye maisha yako na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa 19 anasema kwamba tunajua kwamba sisi tumetokana na Mungu na ulimwengu wote unakaa katika nguvu ya yule mwovu. Unaona? Lakini kitu cha chengine ambacho cha tatu kinaonyesha kwamba shetani anatumia mbinu ya kutaka kudanganya na kumwiga Mungu ni pale kwamba shetani anamwiga Mungu kwa kuwa na kiti cha enzi duniani. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, Kristo mwenyewe anasema kwamba ninajua unapoishi mahali ambapo kiti cha enzi cha shetani kilipo, hata hivyo mnaendelea kushikamana na jina langu na hamkuikana imani yenu kwangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, ambaye aliuawa katika jiji lenu ambako shetani anaishi. Kwa hiyo na yeye anajifanya shetani sasa ana kiti cha enzi hapa duniani. Sasa hizo ni njia za uongo za kumwiga Mungu. Lakini njia ya nne ya kumwiga Mungu ni shetani anamwiga Mungu kwa kuwa ana majeshi ya malaika na roho waovu wanaomfuata. Kwa hicho ni kitu ambacho amekitengeneza kwamba na yeye amejenga, ana malaika waovu. Ndio maana ukisoma wa Efeso 6:12 Paulo anasema kwamba kwa maana kushindana kwenu sisi si juu kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika mbingu. Unaona? Kwa hiyo ndio njia pia anaitumia ili kuteka watu wengi, kuwaingiza kwenye uovu na kuwaharibu.
Kwa tunachotakiwa kuzidi kufanya ni kumwomba Mungu na kutoruhusu kuenenda kwenye njia yoyote isiyofaa. Lakini tano, shetani anamwiga Mungu kwa kuwa anawarimu manabii na mitume wa uongo. Ukisoma Mathayo 7:15-16 anasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Zabibu hazichumwi katika miiba au tini kwenye michongoma, sivyo? Kwa Mungu ametuonya kwamba watakuja manabii wa uongo. Lakini sita, shetani anamwiga Mungu kwa kuwa ana kanisa na makanisa ya uongo. Ukisoma Ufunuo 3:9 anakuambiaje? Sikiliza, nitawafanya wale watu wa sinagogi la shetani wanaosema kuwa ni Wayahudi na bado sio Wayahudi, lakini wanasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu miguuni pako na kukiri kwamba nimekupenda wewe. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo shetani huwa anadanganya. Lakini saba, shetani anamwiga Mungu kwa kuwaweka waumini wa uongo ndani ya kanisa la kweli. Unakuta ni waumini wa shetani lakini wapo kwenye kanisa la Mungu. Ndio ule mfano wa magugu kwamba unakuta ni ngano lakini na magugu vyote vinakuwa pamoja. Sasa hiyo ni nini? Ina maana kwamba ni kazi ya giza. Muda mwingine watu wa giza wanajichanganya kwenye kanisa la Bwana. Ndio maana mstari wa 26:20 Mathayo anakuambiaje? Zijaribuni ninyi wenyewe kama mko katika imani, jichunguzeni wenyewe, au hamjitambui kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa kama mmeshindwa. Haya yote ni namna jinsi shetani anavyoweza kujikuta kwamba anaiga kila kitu kwa Mungu. Lakini shetani pia anamwiga Mungu kwa kuendeleza mafundisho ya uongo na injili za uongo. Ukisoma Timothy wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Paulo anasema kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani na kujihusisha na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo hizo ni roho zinazodanganya na mafundisho ya shetani. Lakini pia cha pili, shetani huwajaribu watu. Shetani anawajaribu watu. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 15 anakuambiaje? Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kisha tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo pia ni njia shetani anawadanganya watu. Lakini pia hapa inaonyesha kuwa kitu kingine ambacho lazima tukijue ni kwamba lakini pia shetani huwapofusha na kuwathibiti wasiomwamini. Huwapofusha na kuwathibiti. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, Paulo anasema lakini hata ikiwa injili yetu imesitilika kwa hao wanaopotea peke yao, ambao miongoni mwao Mungu wa nyakati hizi amepofusha fikra zao wasiomwamini, wasione nuru ya injili ya utukufu wa Kristu ni sura ya Mungu. Lakini pia shetani anadanganya mataifa. Lazima tuelewe kwamba hapa sasa hivi kuna madanganyiko mengi sana. Ukisoma Daniel sura ya 10 mstari wa 13 anasema hata hivyo mkuu wa ufalme wa Uajemi alikuwa akinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia, kwa maana niliachwa huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Akasema, je, unajua kwa nini nimekuwa kwako? Sasa ninakaribia kurudi ili kupigana vita na mkuu wa Uajemi. Nitapoenda mkuu wa Ugiriki anakuja. Lakini pia lazima tuelewe kwamba shetani anashambulia akili. Usipokuwa makini, akili yako inaweza ibebwe kabisa na shetani. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, Paulo aliwaambia Wakorintho akisema, lakini naachelea kwamba kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, fikra zenu zinaweza kupotoshwa, mkauacha unyofu na utauwa safi kwa Kristo. Shetani alikuwa analenga kushambulia akili zao. Mfano mzuri wa shetani kushambulia kupitia akili unaonekana katika akaunti ya Kristo akimkemea shetani aliyekuwa akifanya kazi kupitia kwa Petro. Unakumbuka pale anakemewa Petro. Kwa mfano ukisoma Mathayo 16:21-23 anasema, tangu wakati huo Yesu alipoanza kumwonyesha wanafunzi alipowaonyesha wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wa makuhani wakuu, walimu na sheria, na kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Kwa hiyo Petro akachukua kando na kuanza kumkemea. Hasha, hili linaonyesha kwamba shetani ana uwezo wa kuingia kwenye akili ya mtu na kukufanya ufanye yeye atakavyohitaji na kuanza kupinga na kumpinga Mungu. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa lazima uwe tayari kujua ni mapambano gani upambane nayo ili usiruhusu kushindwa. Lakini pia shetani anaweza kushambulia kupitia mlango uliofunguliwa wa dhambi. Ndio maana ukisoma Waefeso 4:26-27 anakuambiaje? Mwe na hasira na msitende dhambi, jua lisichwe chini kwa sababu ya hasira yako. Msimpe shetani nafasi. Hasira na mazoea ya dhambi humpa shetani nafasi katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima hicho kitu ukielewe vizuri, usimpe nafasi shetani. Lakini pia shetani anashambulia ili kuua usipokuwa makini. Ukisoma Yohana 8:14 inasema, ninyi mmetoka kwa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kufanya anayotaka baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala haitii kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Mwisho kabisa, lazima tujue kwamba shetani hushambulia kwa namna kubwa. Shetani anaposhambulia, anashambulia kwa namna kubwa ya kutaka kuangamiza. Ndio maana ukisoma Waefeso 6:13 anakuambiaje? Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusimama imara siku ya uovu, na mkisha kufanya yote kusimama. Unaona? Kwa hiyo kumbe haya yote ambayo tunajaribu kuyaona ni namna ambapo usipokuwa makini kwamba shetani anaweza akushinde kwa mbinu zake za uongo, lakini ukiweza kusimama ukamtegemea Roho Mtakatifu, ukamwamini Yesu Kristu, ukawa hauteteleki, ukawa hauna hofu, ukawa hauna mashaka, ukawa hauna wasiwasi kwenye maisha, ukaanza kujiamini na kuamini Mungu na kuacha kujihukumu kwa dhambi au yoyote aliyopita, nakupa uhakika utashinda kwa kishindo na hakuna giza litakalokuweza. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.